Maswali yanaendelea kuibuka mpaka hivi sasa kuhusiana na ni nini hasa sasa kitafuata kutokana na mchezaji Bernard Morrison akionekana amempanda mchezaji mwenzake katika kile ambacho baadhi wanaamini kwamba ilikuwa ni makusudi, wengine wakisema kwamba sio makusudi isipokuwa ilikuwa ni bahati mbaya. Ni mchezaji wa Azam anaonekana akiwa chini, Lusajo huyo, halafu Bernard Morrison yeye anaonekana amempanda hivi, halafu anadondoka chini. Ni kitu gani hasa ambacho kitakwenda kumpata? Na hii ni katika kile ambacho sasa kinaaminika kuwa TFF kwa sasa wana wakati mgumu kuhusiana na maamuzi hayo, kutokana na hivi karibuni kuwepo na mwendelezo wa matukio ambayo yanatajwa kuwa si ya kimpira. Kuna baadhi ya mechi ambazo pia zimechezwa. Ilichezwa mechi kati ya Yanga pamoja na Coastal Union ya Tanga, ambapo kuna tukio lilisisimua kuhusiana na mchezaji mmoja wa Coastal Union ya Tanga. Yeye ni kama alikuwa anataka kumhatarishia maisha ya Nick Bangala, mchezaji wa klabu ya Yanga, lakini pia kukihusishwa na mechi nyingine ya Ngao ya Jamii kati ya Yanga pamoja na Simba. Henock Inonga yeye naye pia ikisema kuwa alitaka kuhatarisha maisha ya mchezaji Salum Abubakari ama Shua Boy, na sintofahamu ikawa imeibuka. Sasa nimepita hapa katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa kwake Edok Mwembe, yeye anasema hivi: Bernard akaamua kuwa mjanja, kama vile amejikwaa, kumbe anajua kuna mtu yupo chini na amemkanyaga makusudi. Afadhali mwamuzi alidai hakuona kuliko angetoa kadi ya njano. Hii ina maana kwamba ile kamati sasa inapaswa kumwadhibu Morrison mechi 3. Hapo Yanga watahoji kwa nini Inonga na Mtenje hawakufungiwa. Niliwahi kusema hapa karibuni kwamba mwamuzi akijifanya hakuona, basi ile kamati ndio ina uwezo wa kuadhibu. Akijifanya aliona na kutoa kadi feki za njano ambazo wamekuwa wakitoa licha ya rafu mbaya, basi maamuzi yake yanapaswa kuwa ya mwisho. So Ben anastahili kuadhibiwa hapo. Afu akaandika TFF ina wakati mgumu kweli kweli hapo, akaweka emoji za kucheka, lakini pia kuna comments nyingi sana ambazo zikawa zimemfuata huko. Wapo ambao wanakubaliana naye, lakini wapo ambao wanapingana naye wakisema kuwa kama adhabu itatoka basi kutoke majibu sahihi kuhusiana na adhabu ambazo pia walipaswa kuzipata wachezaji wale ambao walicheza rafu mbaya dhidi ya wachezaji wa klabu ya Yanga. Ulipata nafasi ya kutazama mchezo wa jana? Basi kama hukupata, hii ni moja sehemu ya kile ambacho kilitokea siku ya jana.